Katika kitu cha thamani ambacho Mungu alitupatia ni huyu Roho Mtakatifu. I'm telling you my dear. Hakuna wa kukufuta machozi, ni yeye tu peke yake. Hakuna wa kukukumbusha ahadi za Mungu, ni yeye tu peke yake. Hakuna wa kukukumbusha kwamba anapigana vita yako, ni yeye tu peke yake. Mama yako aweze kukukumbusha, mke wako aweze kukukumbusha, mume wako aweze kukukumbusha. Roho Mtakatifu atakukumbusha, atakwambia kumbuka my daughter, nilikwambia hiki, kumbuka my daughter, Mungu si mtu akasema uongo. Kumbuka my daughter, unalia lakini tazama nilikwambia hiki, nilikwambia hiki, unakumbuka siku ile? Ni Roho Mtakatifu peke yake, hakuna anaweza kukutoa hapo. That is why you see watu wa mataifa wanalia na wanajinyonga, wanaondoka duniani, wanakufa, wanakunywa sumu kwa sababu hawana huyu Roho Mtakatifu. Una kitu cha thamani. Mataifa wanapata magonjwa ya moyo kwa sababu ya changamoto, kwa sababu changamoto zipo ukiwa ni Mkristo, changamoto zipo ukiwa sio Mkristo. Duniani ni changamoto, kwa lazima ndani ya Kristo ukumbuke na kuelewa kuna huyu msaidizi, jina lake anaitwa Roho Mtakatifu, lakini lazima umruhusu. Usipomruhusu utaseseka kama mataifa, hautakuwa na tofauti na mataifa.
Jesus Christ loves you.